Kuna huyu bidada ambaye alikuwa anakatika zake kiuno kwenye hii bar. Kuna huyu jamaa wetu ambaye alikuwa anamwangalia sana na kujiambia mtu akikuwa kwenye mahusiano na huyu bidada anaweza enjoy sana, kwa sababu design ambayo bidada wetu anakatika kiuno we amenibamba. So jamaa wetu akaenda kumitisha namba. Bidada wetu akamwambia, wewe venye unakaa unajiangalia venye unakaa, wewe si vitu zangu na huwezi miliki mali kama mimi. So akasisitiza na jamaa wetu akapewa namba, but namba ambayo alipewa ilikuwa ya bidada wetu Sara. So jamaa huku wakakaa wanaongea na Sara sana hadi wakajenga mahusiano yao kwa muda wa miezi 6. So baadaye hapa walikuwa wamekuja kupatana. So wacha tuone before fike hapa kuliendaje. So kama ndio mara yako ya kwanza kupatana na channel yetu, usisahau kushare, kusubscribe na comment. Na big up sana kwa nyinyi watu wote ambao mnaendelea kutusupport na kututia nguvu, na nawashukuru sana manze, na God mwenyewe ndo our bless. So wacha tuende kuanza movie yetu. Kuna huyu bidada ambaye alikuwa huku kwenye bar, kazi yake alikuwa kurombosa kwenye club ili apate wanaume na aweze kujisitiri kimaisha. So kuna huyu jamaa ambaye alikuwa hapa anaenda kwa jina la Stanley. Jamaa wetu Stanley alikuwa akimwangalia Becky venye anakatika kiuno, akajiambia huyu bidada anaweza faa kwa mtu kuishi na yeye. So jamaa wetu akaendelea kumtamani huyu bidada wetu Becky hadi baadaye jamaa wetu akasema lazima aondoke na namba ya huyu bidada. So baadaye bidada wetu alikuwa anaenda zake nyumbani, jamaa wetu akamfuata akikimbia na kumwambia anataka namba yake. Basi bidada wetu akamwambia, wewe si mtu ambaye unaweza kunimiliki mimi. Jamaa wetu akamwambia, kwani mimi niko aje, nini sina ili nisikumiliki? But bidada wetu akamwambia, wewe unajiangalia venye unakaa na mimi unaweza nimiliki. So jamaa wetu akamconfuse hadi bidada wetu Becky akamwambia, akaamua kumpea namba. So lakini kwa bahati mbaya namba ambayo alimpea ilikuwa namba ya rafiki yake ambaye anaenda kwa jina la Sara. So jamaa wetu akajaribu kuipigia na akamwambia, mbona hii namba inaingia na but sisikii ikiingia hapa kwako na hiyo hali tumesimama hapa na wewe. So bidada wetu Becky akamwangalia kwa madharau na kumwambia, hiyo ndo namba yangu, kama hutaki kuipigia hiyo ni issue zako, kwa sababu hiyo ndo namba yangu na ndo namba ambayo naitumia. So kama unataka utanicall na nikikuwa na wakati tutaongea. So jamaa wetu akasmile tu. Baadaye movie yetu inatupeleka hadi huku kwa jamaa wetu ambaye anaenda kwa jina la Cosmas. Cosmas alikuwa anapewa zake food na mamaye Cosmas. Baadaye dada wetu Becky akakuja huku. So dada wetu Becky ni mtu ambaye anakuanga na maringo sana na madharau, anajipendekezanga kwa huyu jamaa wetu Cosmas, but Cosmas hakuangi na issue na bidada wetu Becky kwa sababu anaonanga bidada wetu Becky ni mtu ambaye ako na vitu mingi hajatulia. So anaonanga haina haja ako kwenye mahusiano na mtu ambaye hajatulia. So movie yetu inatupeleka huku upande wa pili kwa bidada wetu Sara. Sara akapigiwa simu na namba geni, akaiuliza, kwani wewe ni nani? Hii namba ambayo imenipigia ni geni na sijui ni nani. So bidada wetu akakata simu na kushindwa, kwani ni namba gani ambayo inanipigia, ni namba geni sijaiona na sijui ni nani. So hatimaye huku upande wa pili bidada wetu Becky yeye kazi yake ni kufanya usafi kwa kina Cosmas, kwa sababu anaaminingi ataolewanga na Cosmas. But Cosmas ni mtu ambaye hatakangi stories za bidada wetu Becky, kwa sababu huku mtaani Becky huwa anaongelewa vibaya sana na watu. Becky akatoka huko akakuja huku kwa dada wetu Sara. Baadaye Sara akapigiwa tena simu na kuuliza, kwani wewe ni nani? Mbona kazi yako ni kunipigia simu na mimi sikujui, sikumbuki siku ambayo nilikupeanga namba na unaniambianga nilikupeanga namba. Baadaye akafanywa muamala wa pesa fulani hapo hapo. So bidada wetu Becky ndo akaanza kumwambia, mimi ndo nilipeanga jamaa fulani namba yako, alikuwa ameniitisha namba. So Sara akasema, wewe ndo ulimpeanga namba? Akasema ya. So Sara akapigiwa tena akakata simu tena. Baadaye akaona muamala wa 5,000 ya naira. So akaanza kumwambia bidada wetu Becky, unajua nimetumia pesa na huyo jamaa. Baadaye jamaa akapiga tena na kumwambia, oh, usijali tunaweza ongea, mbona kila kitu inaongeleka, usijali tutaongea na nitakuwa nashika simu zako. So kutokea hapo bidada wetu Sara wakakuwa wanaongea na jamaa wetu Stanley kila siku. So ikakuwa kama mazoea kuongea kila siku, hata ikiwa wakati yenye hayuko kazi anatumia muda wake mwingi sana kuongea na jamaa wetu Stanley. So hapo wakawa wameanza kukua karibu na Stanley hadi wakaanzisha mahusiano rasmi kwenye simu. So wakakuwa wanakuwa na hiyo mazoea ya kuongea kila siku. Huku upande wetu wa pili kwa bidada wetu Becky, yeye Kukuja tu kujipendekeza bado kwa jamaa wetu Cosmas, but Cosmas ni mtu ambaye atakangi kuwa kwenye mahusiano na Becky. So hii ni siku nyingine Becky akakuja huku kwa kina Stanley na mamake akamwambia, unajua Stanley amesafiri na ameenda zake mjini. So hapa Becky akasema, we kama ameenda zake mjini na nilikuwanga nakaa hapa kwa ajili yake, so itabidi nianze kukaa na Sara. So akakuja kuongea huku na Sara. Sara alikuwa amekataa but akakubali kwa sababu ni rafiki yake wa muda mrefu. So hapa bado walikuwa wanaongea na jamaa wetu Stanley na wakapanga venye Sara atakuja mjini ili akuja msalimie mpenzi wake na ikiwezekana waanze kukaa na yeye kwa muda fulani. So hapa walikuwa wanaongea wakakubaliana, na Sara akasema ni sawa nitakuja, but niko na rafiki yangu ambaye siwezi muacha huku peke yake. Akamwambia haina shida, unaweza kuja na yeye. So hapa alikuwa anamwambia Becky, unajua tunafaa kuenda mjini kwa sababu Stanley amekubali twende na wewe. So Becky akasema haina shida, kama amekubali nitakuja na tutaenda na wewe. So upande wa pili Stanley pia yeye anamsubiria mpenzi wake. Huku upande wa pili Stanley anajua anaongeanga na Becky na hiyo hali anaongeanga na Sara. Na huku upande wa pili Sara yeye anajua pia mpenzi wake ni Stanley. So basi kweli wakapanga na wakaamua kuenda kuchukua gari na wakafika rasmi kwenye mjengo wa jamaa wetu Stanley. So hapa Stanley alikuwa anakuja, Sara akatega mikono ili kumpokea, but Stanley anajua mpenzi wake ni Sara. Na Sara baada ya kuona jamaa wetu Stanley ni mtu ambaye amejipata kimaisha, akikumbuka hiyo hali ambayo alimuonanga nayo huko kijijini, hapo hapo Sara pia akaamua kumutoka rafiki yake na kumu hug Stanley. So Stanley yeye alikuwa anajua anaongeanga na Becky, so makosa si ya Stanley. So baadaye dada wetu Sara akashindwa, kwani mimi ndiye ambaye nilikuwa naongea na Stanley na mimi ndo najua Stanley ndo mpenzi wangu, au comes Stanley anakuja na mhug tena Becky? But akasema ya isiwe kesi, wacha tuingie zetu mjengoni. So hapa Sara akaingia na akaanza kuona nyumba. Sara amekubali kuwa na jamaa wetu Stanley kwa sababu ya tamaa tu za fedha, but Sara ana mapenzi yoyote kwa jamaa wetu Stanley. So hapa Sara alikuwa anamuuliza Becky, mbona tunakuja huku na wewe ukijua Stanley ni mpenzi wangu, lakini unakuja huku na unaamua kumchukua Stanley, kwani shida yako ni gani Becky? So Becky akamwambia mimi sijali na Stanley kuanzia leo ni mpenzi wangu. So hapa bidada wetu Sara alikuwa anajiuliza mbona Becky anifanyie kitu kama hicho? Anajua tunakuja huku kwa mpenzi wangu, lakini yeye anakuja na ndo anaamua kumchukua mpenzi wangu, mbona anifanyie hivi? Hii si poa. But bidada wetu Becky yeye ajali, anajiambia tu Stanley ni mpenzi wake. So hapa walikuwa wanapata chakula kwa pamoja, lakini jamaa wetu pia kuna kitu ambacho akielewi. Becky na Sara wakipatana kila time ni kuzozana. So huku Stanley alikuwa amempata Sara jikoni, akaanza kumuuliza, oh, so wewe ndio unapika, kwani Becky ako wapi? Akamwambia Becky bado amelala. Basi Sara akamwambia usijali, Sara anapendanga sana kulala. So hapa walikuwa wanapiga tena story. Baadaye Becky akakuja na kujiuliza mbona Sara siku hizi kuna mazoea sana na mpenzi wangu. So akashuka kwa madharau na kusema anataka mtu wa kumfanyia makeup. So basi na jamaa wetu Stanley akatafuta mtu wa kuja kumfanyia makeup. So hapa alikuwa anatengenezwa. Baadaye akajiangalia akasema, oh, kumbe nakuanga mrembo hivi na hizo tu vitu za red ndo ambazo zilikuwanga zinaniharibu. So Becky akajiangalia na akajipenda kabisa. So hapa jamaa wetu alikuwa anaongea na Sara na kumuuliza kwani Becky ako wapi? Akamwambia Becky ako zake huko ndani, kuna tu kitu anafanya. Hapo hapo Becky pia akakuja. Jamaa wetu alikuwa anataka kumvalisha Becky pete, but Becky akarukia hiyo pete haraka haraka na kujivika. So jamaa wetu yeye hakuwa na issue, akafurahi tu, but bidada wetu Sara alishangaa na hiyo tabia ya Becky. Hatimaye akampeleka nje na kumuuliza kwani hizo ni vitu gani ambazo unazifanya? But Becky akamuuliza, akamwambia mimi sijali na unaweza enda kama unataka. So bidada wetu Sara akaenda. Hatimaye Becky akakuja kuulizwa na Stanley, kwani Sara alienda wapi? Becky akasema Sara alisema anaenda shopping. Akamuuliza kwani alienda shopping aje na ninyi ni warafiki ambao hamwachanangi, au kama leo ameenda amekuacha aende shopping peke yake? Basi Becky akamwambia sijui, aliamua tu kuenda na sijui nini imefanya aende. So huku upande wa pili Sara alikuwa akilia, anaumia, anashangaa kwa sababu gani Becky anaweza mfanyia kitu kama hicho, na ni watu ambao wamekuwa marafiki kwa muda mrefu. So hatimaye Cosmas akamwona na akamchukua akampeleka hadi nyumbani kwake. So Sara akamwelezea mambo yote ambayo anayapitia kwa uchungu na kumwambia tulikujanga huko na Beki kwa mpenzi wangu, hatimaye yeye ndo amemchukua mpenzi wangu na wameanza kukua kwenye mahusiano na mpenzi wangu. So hiyo kitu ikamuumiza pia Cosmas, but hakukuwa na namna na kitu ambacho anaweza msaidia nacho Sara. So huku upande wa pili jamaa wetu alikuwa na rafiki yake na kumwambia unajua kuna kitu ambacho sikielewi, kwa sababu sauti ambayo nilikuwanga naisikia kwenye simu time nilikuwanga naongea na Beki si hiyo sauti ambayo naisikia sasa kwa Beki, na hiyo ukarimu ambayo Beki alikuwanga nayo kwa simu, Beki ana hiyo ukarimu, tabia zake ni mbaya. So rafiki yake akajiambia maybe hizi ni hizi mitungi ambazo jamaa wangu amepika ndo ambazo zinamfanya aongee hivi, so acha nimpe time, tutakuja kuongea naye next time. But jamaa anamwambia hapana, mimi hadi sijalewa, but na feel tu hivyo, sijui mbona. So hatimaye akampigia Sara na kumuuliza ako wapi. So Sara akamwambia ako kwa rafiki yake tu hapo mjini, but anarudi. So hatimaye jamaa wetu alikuwa huku na dada wetu Beki na kumuuliza mbona nimeongea na Sara na ameniambia hayuko, I mean hakwenda shopping, ako kwa rafiki yake. Sasa sijui mbona ulinidanganya. But Beki akamwambia mimi sijali kama hayuko kwa hakwenda shopping, ako kwa rafiki yake, hizo ni issue zake, mimi sitaki kujua. So jamaa wetu hapo ndo akaanza kushtukia ni kama Sara ndo anaweza kuwa Beki na Beki ndo Sara. So hatimaye Sara akarudi na jamaa wetu akampokea. Beki pia akakuja kwa kujipendekeza na kumuuliza kwani ulikuwa wapi, mbona umerudi usiku? But Sara akamwambia nilikuwa tu mahali but I'm sorry kurudi usiku nyumbani kwako, but next time sitawahi rudi usiku. So akaambiwa ni sawa. So Beki akakuja kumringia Sara na kumwambia ona nimevalishwa pete na wewe bado uko tu hapa unatamba eti Stanley bado atarudi kwako, atarudi kwako, na naona amenivalisha pete. So hapa bidada wetu Sara akaanza pia kufikiria ni kitu gani ambacho anaweza mfanyia Beki ili akasirike. So akaamua pia kumchukua Cosmas na kumleta hapa nyumbani. So Sara, I mean Beki wakati alikuja akawapata wameagiana, akakasirika pia na kumind Sara vibaya sana na kujiambia mbona Sara amchukue Cosmas na anajua vizuri Cosmas ni mpenzi wangu tokea huko kijijini. So Sara akakuja hapa kwa maringo sana na kushangaa na kuangalia mbona Sara amchukue mpenzi wake Cosmas. Hatimaye jamaa wetu Stanley pia akakuja na wakasalimiana na Cosmas na kumwambia huyu ndo mpenzi wangu. Sara pia akasema ya, na mimi pia nimechukua Cosmas kwa sababu wewe pia unajua Cosmas ni, I mean unajua Stanley ni mchumba wangu ambaye nampenda sana, ni mpenzi wangu ambaye nampenda sana, but uliamua kumchukua. So pia mimi nimeamua kumchukua Cosmas. So hapa Beki akaanza kumind Sara vibaya sana na kumwambia unajua hawezi nifanyia kitu kama hicho. Baadaye wakaenda kupata kinywaji kwa pamoja, wanakaa na Cosmas kwa mahaba. So bidada wetu Beki akaona wanamubo, bidada wetu Beki akaamka na kwenda zake. So hapa jamaa wetu wakabaki Stanley na Cosmas na Sara. Hatimaye Cosmas pia akasema anaenda zake nyumbani kwake. So akaenda. Usiku ukafika, Stanley akaanza kupiga story na bidada wetu na kumwambia kesho ataenda kumwangalia mpenzi wake. Hatimaye Beki pia akatafuta sababu ya kutoka hapo nyumbani ili amfuatilie Sara aone mahali ambapo Cosmas anaishi. So na hatimaye Beki pia akafika huku mahali ambapo Cosmas anaishi, aliangalia Sara geti ambayo alikuwa ameingia. So akajiambia oh, so hapa ndo mahali ambapo Cosmas huwa anaishi na hajai taka nijue mahali ambapo anaishi. So huku upande wa pili bado kwa jamaa wetu Stanley alikuwa na rafiki yake walikuwa wanapiga story, bado anamwambia unajua kuna kitu mimi sijaelewa rafiki yangu, huyu bidada ambaye naishi na hapa kama mpenzi wangu si huyu ambaye nilikuwa naongea naye kwa simu. But jamaa wake anamwambia hizo tu ni pombe ambazo zinakufanya uongee hivyo, mbona unaweza ongea na mtu kwa simu lakini asikuwe huyo mtu. So huku upande wa pili Cosmas pia bidada wetu Sara akamwambia acha mimi niende hapo hapo. Wakati bidada wetu Beki aliona Sara ameenda pia akaamua kuzama hapo ndani kwa Cosmas, lakini Cosmas akamwambia yeye hamtaki na hataki kumuona hapa, ameshaoleka, I mean anatarajia kuoleka hapa karibuni, so atoke nyumbani kwake. So bidada wetu Beki akakataliwa na Cosmas, akaamua kurudi huku kwake. Na huku upande wa pili pia akampata Sara ako karibu na Stanley, so akakuja haraka haraka na kuwaambia sitaki kuwaona mkiwa karibu na Sara, sitaki mazoea na mpenzi wangu. Na Na baadaye akakuja kumwambia Sara, unajua wewe hiyo maringo ambayo unaleta kwa jamaa wangu Cosmas yataisha, kwa sababu hapa karibuni natarajia kurudiana na Cosmas. So Sara akamwambia pia mimi nasubiria nione. So kesho bado Becky akakuja kumtafuta Cosmas na kumwambia anamtaka bado, but Cosmas bado alikuwa anamwambia yeye hamtaki na hataki stori zake. Huku upande wa pili pia Sara na Stanley wameanza kuwa karibu, wameanza pia kukumbatiana. So hiyo mazoea yameanza kuonekana, na Stanley akikuwa na Becky ndo huwa ana feel kama akona mtu ambaye anampenda. So Becky pia huku upande wa pili anashindwa mbona Cosmas hataki kumkubalia, na kila time akijaribu kujiweka karibu na yeye Cosmas anamkataa. But Cosmas akamwambia wewe sahii ni mke mtarajiwa wa mtu, so sitaki shida na jamaa wetu Stanley. Huku upande wa pili Becky hana raha. Hatimaye jamaa wetu Stanley pia akamuita na kumwambia amtajie namba ya rafiki yake Sara. So jamaa wetu akaanza kutap namba ya Sara na akakuja kujua kumbe Sara ndo mtu ambaye alikuwa anaongea na yeye hizi siku zote, kumbe bidada wetu alikuwa akimdanganya. So jamaa wetu akakuja kukaa hapa na kupata zake vyombo. So hatimaye Sara akarudi na jamaa wetu akamwambia, so nyinyi mlikuwa hapa ndani mkinichezea akili, mlikuwa mnachezea feelings zangu, mimi najua naongea, I mean nilikuwa naongea na Becky, kumbe nilikuwa naongea na wewe. So bidada wetu Becky, Sara I mean akajitetea na kumwambia Stanley, wewe nilikujanga nikakupea mikono ni hug but ukakataa. So jamaa wetu akakasirika sana hadi akaamua kwenda kwa rafiki yake kwanza kutuliza akili. So but jamaa wake akamwambia unafaa kurudi mkae ili yazungumuze. So jamaa wetu akarudi nyumbani na wakakaa wakaongea, na Becky akakiri kwamba ni ukweli yeye hakuwa anampenda jamaa wetu, but alikuwa na hiyo tamaa ya pesa. Baada ya kufika hapa venye alionanga jamaa wetu ako na pesa, akaamua kukuwa na yeye kwenye mahusiano ili afaidike hiyo pesa yake, but si eti alikuwa amempenda jamaa wetu. So jamaa wetu ndo akajua ukweli, akajua kumbe alikuwa anaongea na Sara, na ndio maana alikuwa na feelings zake ziko kwa bidada wetu Sara. So bidada wetu Becky alijitetea sana, akajitetea sana hadi jamaa wetu akaona haina haja ya kuendelea kumkasirikia. So bidada wetu Sara pia akaongea na akaongea na jamaa wetu hadi jamaa wetu alikuwa amekunja roho, but hakuna mkate ngumu mbele ya chai. Jamaa wetu akalainika na akamsamehe dada wetu Sara na wakaingia rasmi kwenye mahusiano. Huku dada wetu Sara alikuwa anaandaa kitanda na kujiambia leo ndio hiyo siku. Dada wetu Becky pia akakuja kwa Cosmas na kumwambia ameacha hizo tabia zote ambazo alikuwa anazifanya huko kijijini na anataka wakue kwenye mahusiano na jamaa wetu Cosmas na hata wairudie hizo tabia mbaya tena. So Cosmas pia akasema ni sawa, kama umeamua kubadilika ni sawa, wacha nikukubalie pia nikupee nafasi na tuanze mahusiano yetu rasmi na kila kitu itakuwa sawa. Huku upande wa pili Stanley pia akaamua kumuvika bidada wetu Sara pete na rasmi wakaingia kwenye mahusiano, na siku ya kufuata wakaitana hizo kapo zote mbili. Bidada wetu Sara alikuwa ameshakuwa na ujauzito, alikuwa anatarajia kupata mtoto. Jamaa wetu Cosmas pia alikuwa na furaha kwenye ndoa, kwenye mahusiano yake na Becky, na movie yetu ikaishia hapo. Tupatane next.